Naitwa Meja Leah Mtuma, ni meneja wa kiwanda cha maji cha Suma JKT. Kiwanda hiki kinamilikiwa na Suma JKT kwa 100% kwa kutumia fedha zake za ndani. Kiwanda kilianzishwa katika mwaka wa fedha 2017/18 kwa kuitikia wito na azma ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kiwanda chetu kilianza uzalishaji rasmi mwezi Aprili mwaka 2018. Kiwanda kinazalisha maji yenye uzito wa aina mbili, ambayo moja ni ya nusu lita pamoja na lita moja. Nusu lita inafungwa chupa 12 katika katoni moja, pamoja na lita moja yenyewe inafungwa chupa 6 kwenye katoni moja. Mafanikio ya kiwanda chetu mpaka sasa hivi tumeweza kuhudumia taasisi za serikali, mashirika ya umma pamoja na watu binafsi. Vile vile tuliweza kuhudumia katika mkutano mkuu wa SADC ambao ulifanyika nchini kwetu mwaka 2019. Lengo letu kubwa ni kuongeza uzalishaji ili tuweze kufikia eneo kubwa la Tanzania. Kwani mpaka sasa hivi tumeweza kufika katika baadhi tu ya mikoa ya Tanzania ambayo tumefika Dar es Salaam, maji yetu yamefika Pwani, yamefika Dodoma, yamefika Zanzibar, yamefika Arusha, yamefika Mwanza, tunaelekea Tabora, pia yameweza kufika Lindi na Mtwara. Kwa hiyo lengo letu tuweze kufika katika mikoa yote ya Tanzania. Ili tuweze kufanikiwa katika mikoa yote ya Tanzania, tuna lengo la kuongeza laini nyingine ya uzalishaji. Kwa sasa hivi kiwanda chetu kina laini moja tu ambayo ndo kama nilivyosema uwezo wake ni kuzalisha nusu lita pamoja na lita moja. Lakini soko kubwa la Tanzania hasa mitaani tumekuta kwamba wengi wanapenda maji pia yenye ujazo wa lita 1.5 pamoja na yale ya kwenye madumu makubwa ambayo yanafika kuanzia lita 13 mpaka lita 20. Kwa hiyo tuko kwenye huo mchakato tayari tumeshauanza ili tuweze kuongeza laini hiyo ambayo tutaweza kufikisha hayo maji ambayo yanapendwa zaidi na wananchi wengi sokoni. Katika uzalishaji wetu, mchakato mzima wa kuanza mpaka tunavyoenda kupata maji. Kwanza maji yetu sisi yanatoka kwenye kisima. Tumechimba kisima na maji yetu ambayo yapo kwenye kisima ni maji mazuri ambayo tulienda kuyapima tukakuta kwamba kwanza madini yake mengi yani yapo katika kile kiwango ambacho kinaruhusiwa na WHO pamoja na TBS. Pia tulivyoyapima yale maji yetu yakiwa tu kwenye kisima bado hata hayajachujwa, pia hayana vimelea vya maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo maji yetu yakishatoka kwenye kisima yanapelekwa kwenye matanki ya kuhifadhia maji. Kwa hiyo tuna matanki ambayo yana uwezo wa kuhifadhi maji mpaka lita 40,000. Yakishatoka hapo yataingia kwenye mtambo wa kusafisha maji. Kwa hiyo pale kwenye mtambo tuna machujio mbalimbali ambayo yanachuja hayo maji ili tuweze kupata maji ambayo ni bora zaidi. Ikishatoka kwenye machujio ya maji, yale maji yanaenda kwenye mashine ambayo chupa kwanza itasuuzwa, itajazwa maji, alafu itafungwa na kifuniko.
Kisha itapitishwa kwenye mashine ambayo ile mashine itaweka tarehe ya mwisho wa matumizi, tarehe kwanza ya siku ambayo maji hayo yametengenezwa na tarehe ya mwisho ya matumizi yake, na vile vile yatawekwa batch namba. Ikitoka hapo maji yatapelekwa kwenye mashine ya kuwekwa lebo. Kwa hiyo mashine na akifika hapo itapachikwa lebo, ikishapachikwa itaenda kwenye mashine kwa ajili ya kufungasha sasa kwenye carton, ambako kama nilivyosema, kama tunazalisha nusu lita basi yatafungashwa katika chupa 12 kwenye carton moja, na kama tunazalisha lita moja basi yatafungashwa katika chupa 6 kwenye katoni moja, na ikishafungashwa yatachukuliwa na kupelekwa store kwa ajili ya kuhifadhi. Pia tuna mashine ya kutengeneza chupa. Kwa hiyo chupa itatengenezwa pale, mchakato mzima mpaka tunavyopata yale maji kwa Kiingereza wanasema ni full automated. Yaani sehemu kubwa haihusishi kazi za mikono. Yaani watu wanafanya, badala yake ni mashine itakuwa inatoa sehemu moja kwenda nyingine. Pia ili kuhakikisha kwamba maji yetu yanakuwa katika ubora unaotakiwa, tuna maabara pia ambayo tuna maabara ya microbiology na pia tuna maabara ya kemikali, ambako kule maji huwa yanakwenda katika karibu kila stage, yanakwenda kule kwa ajili ya kuhakikiwa, ili yanapokwenda kufungwa basi tupate kitu ambacho kilicho bora. Asante.
Yanakuja kwenda kwenye filling, ambapo kwenye filling ni makutano baina ya maji pamoja na kifungashio. Na kifungashio chetu kinatengenezwa na hii mashine iliyoko mbele yetu ambayo ni blowing machine. Maelezo namna ya inavyofanya kazi mtapata kupitia kwa Lieutenant Selemani.
Hapa katika hii mashine tunatengeneza chupa za aina mbili. Chupa ya mili 1000 ambayo ni lita 1 pamoja na chupa ya mili 500 ambayo ni nusu lita kama unavyoona. Hapa hizi preform zinakuwa zinawekwa katika tray au hupa ambazo zinavutwa na chain mpaka sehemu ya roda. Hii hapa ni sehemu ambako tunaweka hizi preform kwa kutumia ile loader. Baada ya preform kuwa zimewekwa kwenye loader, zinapita kwenye heating chamber. Ili iweze kupulizwa hii preform iweze kupata chupa, lazima ichomwe kwanza na moto iweze kulainika kidogo. Baada ya kulainika hii preform inapita kwenye cavity au modi, sehemu ambako ndo tunatengeneza hizo chupa zetu. Kama unavyoona hiyo sehemu ndo chupa zetu zinapotengenezwa. Chupa zetu kwa mpigo mmoja zinatengenezwa chupa 4 kwa mpigo mmoja. Na ukiangalia katika shingo ya chupa, ukiangalia katika hii shingo ya chupa kuna hii thread. Hii thread kawaida mara nyingi huwa haichomwi na hilo joto lilopo kwenye heating chamber, kwa sababu ukichoma hii hauwezi ukafunika ukafunga hii kifuniko. Kwa hiyo baada ya chupa kuu inatengenezwa, inachukuliwa inapita kwenye reli. Kwa hiyo reli yetu inapita katika sehemu hii hapa kuendelea mpaka kwenye sehemu ya mashine ambayo inatumika. Tunaita nani? Ni tunnel. Hii tunnel ina shrink hizo capsule ili kuone kufanya hiyo seal iweze kukamata katika kifuniko kama unavyoiona hapo. Maji yetu kutoka kwenye tunnel ambayo tumeweka hiyo capsule inakuja katika mashine ya lebo. Katika lebo mashine kuna wafanyakazi ambao wana operate hiyo mashine. Unaweza kumsikiliza mmoja hapo akuelezee jinsi gani mashine inavyofanya kazi.
Ndio mashine yetu ya lebo. Mpaka ifanye kazi lazima kwanza iwe na lebo yenyewe, pili iwe na gundi, cha tatu kuwe kuna drum ambayo inavuta lebo, cha nne kuwe kuna katalola ambayo inasaidia kukata. Pia kuwe na vacuum yetu ambayo ndio hii hapa. Hii vacuum inasaidia upepo kwenye drum ili drum iweze kuvuta vizuri lebo isiwe inadondoka. Pia kuwe kuna sensor ambayo itasoma, kuna sensor iko hapa ambayo itasoma lebo yetu ikatwe namna gani. Pia kuwe kuna sensor ya lebo ambayo inaona lebo ishike gundi vizuri. Kwa hiyo ndo mashine yetu nzima ya lebo.
Kwa maelezo ya namna ya lebo inavyopachikwa kutoka kwa Service Girl Besa ambaye ni operator wa mashine ya lebo. Sehemu inayofuata ni sehemu ya inspection ambapo maji yanaendelea kuwa inspected kabla hayajaenda kwenye carton. Na kwenye line hii ya inspection hapa kinachoangaliwa sana sana ni kuangalia kama na design ya chupa imetoka vizuri kutoka kwenye mashine, kama kizibo kimewekwa vizuri, kama batch number imesomeka na kama lebo imealign vizuri kwenye chupa yake. Baada ya hapo sasa maji yetu yanaenda kwenye mashine ya mwisho ambayo ni kwa ajili ya kuweka carton. Na maelezo ya namna inavyofanya kazi mashine ataeleza huyu mfanyakazi wetu wa kiwandani hapa.
Hii ni wrapping machine, kazi yake ni kufunga maji na kuyafunga katika sehemu moja na kuipaki, ambayo katika katoni ndogo tunatoa maji chupa ambayo ni 12, katoni kubwa ni haya. Hii ni lebo mashine ambayo zipo mashine mbili na shrink mashine. Kazi yake ni kufunga maji inayotenganisha kutoka katika maji katika naam maji 12 na katika mzunguko na kuyafunga katika katoni ambayo inakuwa inahesabika katoni moja.
Na baada ya carton kuhesabiwa, kwa maana kwamba nusu lita pisi 12 pamoja na lita moja pisi 6, ambapo ndio carton zinazozika mtaani. Katoni hizo zinapitishwa kwenye nylon machine. Zikishawekwa nylon, baadaye inapitishwa kwenye hot tunnel, na baada ya hapo kwenye hot tunnel inapitwa, inafanyiwa shrinking. Kwa hiyo baada ya shrinking sasa katoni zetu zitakuwa tayari zimetoka na zinakuwa tayari zinakuwa katika piece 12 kama ni nusu lita kama nilivyosema hapo awali, na kama ni lita moja inakuwa piece 6. Katika stage hii manake ni tayari katoni hizi zishatengenezwa tayari kwa ajili ya kupelekwa store na vile vile tayari kwa ajili ya kwenda kwenye mauzo. Karibuni sana.
Nafikiri wote mtakubaliana ya kwamba kweli maji yetu yanazalishwa kwa ubora unaotakiwa. Mmeona maabara yetu ilivyo ni ya kisasa, na kwamba tunapima maji yetu katika kila stage inayotakiwa. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika huduma zetu. Huduma zetu ni nzuri na za haraka. Pale ambapo utahitaji kwa jiji la Dar es Salaam, mahala popote tutakufikishia. Ni kiasi tu cha kutupa oda na sisi tutakufikishia. Na tunakuhakikishia ya kwamba utakapoonja maji yetu hutajuta na hutatafuta tena maji mengine yoyote. Tushirikiane kwa pamoja katika kujenga uchumi wetu, uchumi wa viwanda. Tanzania ya viwanda inawezekana, hasa tukishirikiana mimi na wewe. Karibuni sana Suma JKT. Karibuni sana kiwanda cha maji ya Suma JKT. Karibuni sana kuweza kunywa maji ya Uhuru Peak. Uhuru Peak, the peak of natural purity. Kama ambavyo slogan yetu inavyosema, ni kweli ni maji ambayo yana uasili wake na ukinywa hutajuta. Na hata kama ulishawahi kunywa maji mengine ya chupa, haya ni maji ambayo ni kama umechota kwenye kisima cha asili kabisa. Karibuni sana.